Hello Pioneer, na tumai nyote wazima wa afya. Kwa mara nyingine tena na kusogezea video hii ambayo itaeleza ni namna gani ya kuweza kuwa validator. Kabla ya kwenda mbali zaidi, tuangalie ni nani haswa validator katika Pi Network. Validator ni mwanachama wa Pi ambaye anashiriki katika mchakato wa kuweza kuthibitisha taarifa za pioneer ambao wanafanya KYC zao. Je, ni sifa gani ambazo zinatakiwa ili uweze kukizi kuwa validator? Ili uweze kukizi kuwa validator, unatakiwa uhakikishe kwamba kwanza ni pioneer ambaye kwamba unashiriki kuchimba Pi, lakini pili kabisa ni pioneer ambaye tayari umeshaithibitisha akaunti yako kwa kufanya mchakato mzima wa KYC. Kwa kukamilisha hayo na akaunti yako ikawa imefaulu vizuri, unaweza kuwa validator kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watu wengine kwenye kuhakikisha au kuhakiki zile taarifa zao katika application ya Pi. Tunatambua kwamba mfumo wa Pi Network katika mchakato mzima wa KYC unakuwa unasimamiwa na artificial intelligence. Unapotuma taarifa zako baada ya kukamilisha ule mchakato mzima wa KYC, taarifa moja kwa moja zinapelekwa kwa akili bandia, artificial intelligence, kwa ajili ya kuweza kuhakiki. Kwa hiyo kunakuwa na baadhi ya taarifa ambazo artificial intelligence anaweza akashindwa kuweza kuzitafasiri kwamba hichi ni nini na hichi ni nini. Badala yake sasa, ikitokezea kwamba taarifa hizo zimeleta utata, ndipo pale system inapeleka taarifa hizo moja kwa moja kwa mavalidator kwa ajili ya kuweza kuhakikisha KYC hiyo inafanywa na inafanikiwa. Kwa hiyo sasa, ili kuweza kuwa validator kuna kitu gani ambacho kwamba unatakiwa ufanye kama pioneer? Ukisha kukamilisha mchakato mzima wa KYC katika project ya Pi Network, utatakiwa moja kwa moja uende kwenye sehemu ile ambayo imeandikwa KYC. Ukifungua pale, baada ya kuona manake ile hali ya KYC yako ikiwa imepass, kwa chini kabisa kuna sehemu ambayo imeandikwa Become Validator. Kwa hiyo sehemu hiyo ndio sehemu ambayo unatakiwa wewe uguse ili iweze kukupeleka moja kwa moja katika mchakato mzima wa kuweza kuwa validator. Utabonyeza hiyo option ambayo kwamba ipo hapo chini ili uweze kupelekwa huko mbele kwa ajili ya kuweza kufanya mchakato wa kuvalidate taarifa. Lakini kabla ya yote ni lazima uweze kufanya quiz kwa yale maswali ambayo kwamba utakutana nayo huko ndani ambayo utakuwa unaulizwa. Sawa, kwa hiyo utakliki hiyo sehemu ambayo kwamba imeandikwa start quiz. Ukisha kukliki hiyo itakupeleka moja kwa moja huko. Kutakuwa kuna maswali ambayo kwamba yanatakiwa yatolewe majibu. Sawa. Kwa hiyo mchakato wa maswali utakuwa kama ifuatavyo. Kwa mfano swali namba 1, maswali yatakuwa yapo 8. Kwa hiyo swali namba 1 kumewekwa hapo juu document match. Halafu sasa tunaona document iliyopo inasema kwamba ni United States ID card, maana yake ni national ID ya United States. Lakini chini hapa kuna swali unaulizwa ni passport from United States. Kwa hiyo sasa je, chini unaulizwa swali kwamba je, hii ni pasipoti sahihi tayari na ambayo kwamba ni halisi na ambayo kwamba ni manake kwamba ipo clear, ambayo kwamba inahusisha kwamba ni ya United States. Kwa majibu chini hapo yameorodheshwa kama hivi kwamba kuna unclear photo, kuna incorrect ID, expired date, fake ID. Kwa hiyo zipo pale chini. Kwa hiyo ukiangalia kitambulisho chetu juu kinaonyesha kwamba ni ID card, sio passport. Kwa hiyo sasa jibu utakuja kusema kwamba ni incorrect ID. Halafu badala ya hapo utakliki sehemu ambayo kwamba imeandikwa next kwa ajili ya kuweza kwenda mbele. Kwa hiyo hilo ni swali la kwanza ambalo kwamba utakutana nalo. Swali la pili linaonyesha kwamba ni pasipoti ambayo imewekwa hapo juu, imeandikwa pale pasipoti kabisa. Kwa hiyo sasa hiyo unaulizwa passport kutoka Ufaransa, na lugha nadhani unaiona ipo pale Faransa. Kwa hiyo unaulizwa swali utasema yes, ndio, hiyo ni passport ya Ufaransa. Utaendelea. Chengine pia utaletewa document nyingine ambayo kwamba haionekani vizuri, manake ni unclear kabisa. Unaambiwa kwamba hii ni ID card ya United Kingdom tayari. Kwa hiyo wewe utajibu kwamba hii ni unclear photo kwa sababu haionekani vizuri. Zinakuja hizo. Chengine utaletewa picha ambazo kwamba ni za watu wawili, kwa hiyo unatakiwa umechi.
Inawezekana hii ipo na color, hii moja haipo na color. Manake ipo manake kwamba manake hii moja colored, hii moja haipo na color. Kwa sasa unachotakiwa kujibu ni kwamba ni ndio, kwa sababu zinafanana zote mbili zile. Kwa hiyo chengine hapa utaletewa picha ya mtu ya kawaida ya uso, lakini huku kunaonekana kwenye kile kistempo size kidogo hakionekani vizuri. Utajibu kwamba hapo ni unclear photo, kwamba inaonekana picha ya pili haionekani vizuri. Kwa maswali yake yanakuwa yanaenda katika mfumo kama huo. Sawa, swali jingine ni liveness. Utatakiwa uangalie hiyo. Mara nyingi inakuwa inaonyesha kama zile facial expression zile kwamba mtu kama anakenua. Kwa hiyo unaweza ukakuta mtu kaeka picha tu ya kawaida huoni manake facial expression za aina yoyote, utasema kwamba hiyo sio liveness. Kwa liveness nadhani unaijua, manake ni video kabisa halisi ya mtu akiwa anapwesa kabisa. Kwa hiyo wewe utajibu kwamba hii ndiyo, kutokana na kwamba unaona hapo namna anavyofanya. Lakini ukiona ni picha imetulia tu haichezi, utasema kwamba hapana, hiyo sio liveness. Kwa hiyo hivyo ndo namna ya kuweza kufanya uhakiki. Sawa? Au sometimes mtu anakutengenezea fake video, unaona hasa video ya picha mtu anaitengeneza. Kwa hiyo hii utasema ndiyo kwa sababu inaonyesha kabisa. Ukiambiwa video ya mtu halisi hivi ukiona unajua. Kwa utakliki yes, alafu utakliki neno hilo ambalo kwamba limeandikwa next ili iweze kukupeleka mbele zaidi. Na hapa tunatakiwa tuwe makini sana kwenye kipengele hichi cha kucheki liveness. Lakini pia vile vile kipengele kinachofuata ni cha maswali, cha majina. Katika kipengele hichi utakutana na majina ya watu ambayo yameandikwa English name na native name. Native name ni majina ambayo kwamba yanatokana na lugha husika ya mtu. Kwa hiyo pia vile vile na kuna KYC name. Sawa, jina ambalo kwamba linatokana na KYC kabisa. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kuangalia zaidi ni je, jina lake lile la juu kabisa English name linafanana na jina ambalo kwamba ni la KYC name na kusudia la kitambulisho chake. Kwa hiyo pale kwa mfano kama hapo utajibu yes, kwa sababu ukiangalia jina la juu na la chini halina shida sana. Sawa, lakini ukija kipengele cha mbele hapa utakutana na jina ambalo kwamba mtu alikosea baadhi ya spelling kuzijaza. Huyu anaitwa Elizabeth. Lakini ukifuatilia ukiangalia utaona kwamba jina lake la mwanzo lile kabisa English name kuna spelling zimepungua. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna jina la mtu kwa mfano Mohamed, lakini limeandikwa Mohdi. Lakini chini baada ya kuja kufanya maboresho unakuja kukuta jina kaandika pale Mohamed. Unatakiwa uweze kuwa makini. Kwa mfano kama hapo unaonyeshwa jina ili tayari. Kwa hiyo unakuta jina kama hivyo halijakamilika, lakini kule kuna upande wa pili jina pia linaonekana kuna some spelling zimeongezwa na majina yake mengine yakiwa yanafanana. Kwa hiyo unatakiwa uweke kutokana na vile unavyoona. Sawa. Kwa hiyo unaulizwa kwamba huyo ni same person. Kwa hiyo unaangalia tu yale majina, ukicheki tu unakuta kwamba pale unasema ndiye huyo huyo. Kwa mfano kama unaweza ukakuta jina la mtu limewekwa Khalid Muhammad. Kwa hiyo huku jina lake kaja kubadilisha, alikosea, alifanya vice versa, kaweka Muhammad Khalid. Kwa hiyo kachanganya tu la baba, lakini amesha appeal pale na kuweza kuweka taarifa zake vizuri. Kwa hiyo unatakiwa useme kwamba hiyo manake ndo mtu huyo huyo. Kwa hiyo hivi vitu vipo vingi na validator wengi wanawafelisha watu. Tukitoka kipengele hicho tunaingia kipengele kingine ambacho kwamba ni cha quiz zinazohusu masuala ya validator. Validator kama validator, kuna mambo gani ya msingi ambayo kwamba anatakiwa yeye ayazingatie wakati anafanya mchakato mzima wa kuvalidate taarifa za watu. Kwa hiyo hapa tunatakiwa tuwe makini sana kuweza kuhakikisha kwamba tunaelewa vitu vya msingi. Kwa hiyo kuna maswali ambayo kwamba unaulizwa kama validator tayari, na unatakiwa uangalie sasa majibu yake ni yepi tayari, kwamba mimi kama validator sitakiwi vitu fulani nifanye au natakiwa mambo haya nifanye. Kwa hiyo tukija kwenye upande wa maswali, swali la kwanza linasema hapo kwamba ni wakati upi validator anatakiwa kushare taarifa zile za validation za vitambulisho. Kwa hiyo jibu ni la chini kabisa kwamba validator hatakiwi kushare taarifa yoyote ile ambayo kwamba ni ya Pioneer. Wewe unapokwenda kufanya validation unatakiwa udeal na kazi ya kufanya validation. Hutakiwi kufanya chochote kile kinyume na nini na taarifa za mtu. Kwa hiyo utatiki hapo alafu utakliki next question tayari. Na swali jingine unaulizwa kwamba ni wakati upi validator anatakiwa afanye kazi ya kurekodi tayari, kupiga screenshot zile taarifa za validation. Kwa hiyo validator hatakiwi never download, record, screenshot tayari. Hautakiwi kufanya chochote hata kuhifadhi taarifa za mhusika, kwamba wewe labda pengine umependa taarifa video ya mtu fulani au picha ukasema una download au una screenshot. Taarifa za watu unatakiwa uziache huko huko. Kwa hiyo unapokuwa validator unatakiwa uwe makini. Kwa hiyo utachagua hilo jibu na hii quiz unaletewa wewe kwa ajili ya kuweza kujifunza. Kwa hiyo swali jingine wanasema kwamba linahusiana masuala ya privacy.
Tayari unaulizwa hapa validator, hapo ni adhabu gani ambazo kwamba zinaweza kumkuta manake validator, yani kwamba validator endapo kwa mfano ata copy, ata screenshot, ata share, ata record, ata download tayari taarifa zile za watu, nini kinaweza kikamkuta? Kwa hiyo majibu ni yote hapo, yote ambayo kwamba yapo hapo. Kwa mfano mtu anaweza akapoteza Pi zake kabisa zile alizo mine, sawa. Kwa unaona click all tayari utakliki hapo all, halafu una click submit. Kwa hiyo majibu ni yote. Kwa hiyo vitu vyote vilivyoelezwa hapo kwamba vinaweza vikamkuta validator. Kwa hiyo sasa baada ya hapo utakuwa tayari umeshakamilisha mchakato mzima ule wa kuwa validator. Ukishakumaliza yale maswali kama alivyoonyeshwa, na maswali ndio hayo hayo, kikubwa tu ni msingi wa kukuonyesha wewe kama validator kazi yako ni ipi. Kwa hiyo sasa hapo ukikliki hiyo sehemu itakupeleka mbele ili kuweza kuonyesha sasa mchakato unaofuata kama validator. Tayari kwamba sasa huko ukikliki ndio nakupeleka kwenye sehemu ya kuvalidate taarifa za watu. Kwa utakutana na taarifa mbalimbali za watu za vitambulisho. Kwa mfano unaweza ukaulizwa kama hichi ni kitambulisho cha Tanzania, nadhani unavijua. Huwezi kuulizwa ID ya Marekani wala passport ya Marekani kwa sababu unajulikana huijui. Kama ni ID utaletewa za Tanzania utaulizwa. Lakini picha kwa mfano kama za huko Afrika zinapelekwa huko Marekani au zinapelekwa China. Kwa hiyo wao tunaletewa, utakuta picha za wazungu na Waarabu ndio utaletewa huko. Majina unaweza ukaletewa yoyote tu, hayajalishi ya wapi wala ya wapi. Unaweza ukaletewa ukatakiwa ufanye hiyo issue ya kuvalidate. Na ni rare case lakini unaletewa. Kwa hiyo na ikumbuke kwamba unapofanya process ya kuvalidate taarifa za watu unalipwa Pi. Na kila kitambulisho kimoja au akaunti moja inapotakiwa inafanywa validation na watu wanne. Ndio ile Pi moja ambayo kwamba unakuta wewe unakatwa wakati unafanya KYC. Jiulize ile Pi inakwenda wapi? Ile inakuwa ni malipo kwa watu ambao kwamba wanafanya mchakato wa kuvalidate taarifa zako. Unakuta kila mtu anaondoka na Pi 0.25 kwa watu wanne, inakuwa ndo ile Pi moja ambayo kwamba inafanyiwa malipo. Kwa hiyo unapokuwa validator pia kumbuka kwamba kuna malipo, na pia vile vile ni muhimu kuweza kufanya kwa sababu tunasaidia ule mchakato mzima wa kurahisisha KYC za watu zilizokwama na kutimiza yale malengo ambayo kwamba tunahitajika kuweza kuyafanya kama pioneer ili tuweze kufikia open mainnet. Kwa hiyo kwa mtu ambaye kwamba anauelewa anaweza akafanya, na inashauriwa watu ambao kwamba wanatakiwa kuwa validator angalau uweze kujua lugha ya Kiingereza, kwa sababu maswali yanayoulizwa pale hayaulizwi kwa Kiswahili. Sijajua kwa sasa kama ameboresha au la. Kwa machache nikutakieni siku njema.